E bwana, kutokea hapa Makumbusho, na hii ni Bwigane TV. Langu jina Cosma Constantino. Picha nzuri kabisa inachukuliwa na Urugu. Tuko hapa kubonga michezo. Unapoiona Bwigane TV ujue ni michezo, si kingine. Niko na shabiki wa Young Africans hapa, tupige story mbili tatu kuhusiana na michezo. Tunafahamu tumekuona tayari makundi ya Young Africans. Ana lipi la kuzungumza, lakini pia kuelekea mchezo wa dabi Kizinga. Ungana nasi hapa, endelea kusalia nasi. Mambo vipi?
E bana, poa, mambo vipi?
Safi, kwema.
E bana, kwema, Bwigane TV tuko pamoja.
Mambo yanaenda?
E bana, alhamdulillah. Ya nakwenda.
Umeshiba lakini.
Nimeshiba, sio tu kushiba. Shapima uzito pale kwenye mashine, inaonekana niko safi na uzito umeongezeka baada ya CAF kutoa takwimu ya mashabiki ambao wana raha sasa hivi duniani. Tumeonekana sisi Dar es Salaam Young Africans. Nenda kaangalie kwenye peji ya CAF. Utaona mashabiki bora sasa hivi wenye amani na furaha na kuongezeka unene sisi mashabiki wa Yanga.
Kizinga mara pap tu kuona makundi, uzito umeongezeka.
Uzito umeongezeka, lakini pia yale makundi mimi nitakuwa tofauti na watu wengine. Siwezi kuwabeza sana kwa sababu kuna mtu unaona anasema kabisa ni uwepo wa yale makundi tayari tumetoboa. Kwangu mimi nasema lazima kwanza tu focus, lazima tutumie nguvu kubwa sana kuhakikisha tunapambana. Kwa sababu yale makundi kwa namna nilivyoyaona, Mazembe tuliyokuta tulimpiga nje ndani, sio Mazembe huyo ambaye amefika nusu finali, lazima umpe heshima yake. Amefika nusu finali, ametolewa na National Ahli. Kwangu mimi ni timu ambayo itakuwa ni kubwa, itatupa changamoto, lazima tupambane, tusibweteke. Al Hilal wale tunafahamu ubora wao, mara nyingi sana wale ni wanafamilia wa CAF. Wamekuwa wakiingia sana na umeona wamekuwa bahati mbaya wanatolewa na timu ambazo inayemtoa unaona kabisa huyo anakwenda kumiliki ubingwa. Nilishuhudia mimi akiondolewa na National Ahli kwa kufungwa goli 3 baada ya kutoka kupata ushindi nyumbani dhidi ya Mamelodi Sundowns. Kwangu mimi naona kabisa ni makundi ambayo ni kundi ambalo litakuwa lina changamoto kidogo. Japokuwa na sisi tuko bora, tunahitaji kuongeza nguvu zaidi.
Young Africans imekuwa ikifanya vizuri sasa kwa misimu miwili, kwa maana na huu hapa wa msimu jana na msimu huu. Tukitazama kwenye kundi lile ambalo umepangiwa, vilabu vyote vina historia nzuri sana la kuchukua kwa maana makombe ya CAF. Lakini anayeonekana hana historia ni Young Africans. Wewe hapo unatoa comment gani?
Ni kweli kama unavyosema hatuna historia, lakini historia ni historia, lakini bado maandalizi ni maandalizi tu. Sisi tuna maandalizi yaliyokuwa bora. Ukiangalia msimu takriban sasa huu unakwenda ni msimu wa 3 tangu tumeanza kuwa bora. Tumecheza vizuri shirikisho, tumefika fainali, tukawa tumepoteza mchezo kwa maana wakachukua ubingwa wale Waarabu, lakini tuliendeleza ubora tuliokuwa nao mpaka kufikia sasa hivi. Msimu ulioisha, wanafamilia wa mpira duniani kote wameona kilichotokea pale South Africa. Tunakwenda kuondolewa tena kwa shida sana ambayo haikuwa sahihi na watu wote wameona. Kwa changamoto tuliyomuonyesha Mamelodi, tena tukiwa tuna upungufu wa wachezaji kadhaa, unaweza ukaona kwamba ni na sisi tuko kwenye kiwango cha aina gani. Kwa kile tulichokifanya msimu uliopita, malengo yetu sisi kumbuka ilikuwa ni kuingia makundi, lakini tukafika mpaka hatua ya robo. Sasa hivi sasa malengo yetu tumevuka sasa, sio tena kwenye robo, malengo yetu ni kuchukua ubingwa au kufika fainali.
Okay, sawa. Pamoja na malengo hayo Kizinga, ukitazamia Young Africans sasa hivi malengo ni kufika fainali, lakini kwamba hatua inayofuata ni robo fainali. Na tukitazamia timu ndo hizo. Ugumu, huoni ugumu unapoenda kukutana na TP Mazembe ambayo sasa hizi imeimarika, lakini pia bila kusahau Young Africans pia imeimarika.
Ni kweli, lakini sasa inategemea na namna ambavyo mtu umejiandaa. Sisi ujue, kumbuka kwamba tumejiandaa. Tumefanya maboresho kutokana na kile tulichokuwa tumekifanya msimu uliopita. Tulikuwa na majeruhi ambao walitufanya sisi tukashindwa kuvunja mfupa uliokuwa mgumu barani Afrika, Mamelodi Sundowns. Lakini kutokana na injury tulizokuwa nazo, tumefanya maboresho makubwa safari hii. Tumeongeza watu, akiwa majeruhi Pacome atacheza Chama, akiwa na injury Azizi atacheza huyu. Yeyote yule atakayekuwa na injury, tunakuwa tuna kikosi kipana. Kwangu mimi binafsi naona tutakuwa na mchezo mzuri na tunaweza tukafanya vizuri zaidi kama tutakuwa na nguvu ile ile na mapambano yale yale, umenelewa? Kama tumeweza kukutana na watu ambao wametupa challenge, wale Wajerumani, wale walituonyesha mchezo ambao ulikuwa ni mgumu, na ile kwangu mimi ndio mechi ambayo nakumbuka Yanga alifungwa. Tofauti na mechi ile sidhani kama kuna mtu yote ambaye ametufunga. Na ile ni mechi ambayo ilituonyesha ni kiasi gani sisi sasa tuna timu ambayo iko imara ambayo inaweza ikafanya chochote katika bara la Afrika.
Mmejiandaa Kizinga, kibonde wako nani unadhani anaenda kuokota alama 6 home and away?
Kwangu mimi yeyote atakayekuja vibaya nitachukua alama 6. Yeyote atakayekuja vibaya bila kuwa na heshima nitachukua alama 6. Kwa sababu unajua Licha ya kuwa nautumia vyema uwanja wa nyumbani, bado mimi ni bora katika viwanja vya ugenini. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kiasi gani na uwezo wa kupata alama 6 nje na ndani. Hata Kongo mimi naweza nikaenda kuchukua alama 6 kwa sababu ya namna ya mfumo ambao sisi tunacheza. Mifumo ambayo sisi tunacheza ni mifumo ambayo unaona yeyote yule anaweza kafa kwa namna yoyote yule, unaona kwamba timu inapanda na shuka. Kwanza ukiangalia ukuta, ukuta sio tu ukuta wa wale mafurubaki wale. Kuna ukuta zipo tatu. Kuna ukuta wa golikipa, kuna ukuta wa wale mabeki na namba 6 pia wale wanakuja wanashuka chini. Kwa hiyo unaweza ukaona uongozi wa Diarra jinsi ulivyo katika kuhakikisha ngome yake ya nyuma inakuwa salama. Unaweza ukaona na viungo wale wanarudi chini kwa ajili ya kusaidia ile defense jinsi ilivyo. Kwangu mimi binafsi naona kabisa tutakwenda kuwa na mchezo mzuri kwa kila tutakayekuwa tunakutana naye. Mimi binafsi naamini kila tutakayekuwa tunakutana naye tunaweza tukampiga vibaya mno.
Okay, sawa. Kikosi cha Young Africans mpaka sasa sehemu ambayo mnajiamini pekee ni ya ulinzi, lakini sehemu ya striker bado, na mnakwenda sasa kwenye mashindano ya klabu bingwa. Hii haiwezi kuleta shida.
Hapana, na nikwambie kitu kimoja, sio tu kwamba bado. Uzuri ni kwamba Dar es Salaam Young Africans tuna watu wengi ambao ni wafungaji. Yaani tuna watu wengi ambao wanafunga na huu ndio ule utajiri ambao tuko nao. Unaweza ukamwona Maxi Mpia Nzengeli anafunga, unamwona Pacome anafunga, Kia Zizi, Chama, umeelewa bwana? Na watu wengi sana wanafunga mpaka Ibra Bacca sasa hivi kiatu anakitaka.
Beki.
Ya beki kisiki, beki bora kuwahi kutokea, kamanda mjeshi huyu. Naye pia anakitaka kiatu. Unaweza ukaona ni kiasi gani tumejipanga kwa kuwa na silaha nyingi ambazo tunahitaji tupate magoli. Akikukosa Ibra Bacca atakupata Jean Bareke, atakupata Prince Dube, Maxi, Azizi, kitu kama hicho.
Matazamio ya wana Young Africans ni baada tu ya kupumzika hapa ligi kwa muda mchache kupisha mashindano ya kimataifa, tunatazamia ni watoto wa Kariakoo dabi kwa maana hiyo. Kizinga, unazungumza vipi kuelekea dabi hii unavyoiona kikosi cha Simba lakini pia kikosi cha Young Africans?
Kwanza bado kikosi cha Simba bado sana wanazungumza tu kwa lengo tu kwa sababu ni dabi, huku wakiamini nguvu za kishirikina. Lakini niwaambie tu kitu kimoja, wanahitaji kujitafuta, wanahitaji kujipanga, wajipange sana. Na nimesikia taarifa zao kwamba wanafanya namna yoyote iwe ndani ya uwanja na nje ya uwanja kuhakikisha wanashinda mechi hiyo. Mechi hii utashinda kama utakuwa na uwezo mzuri, kama una wachezaji wazuri. Kumbuka kabisa kwamba Dar es Salaam Young Africans amesajili vizuri, tuna timu nzuri. Simba hawezi kutufunga kwa namna yoyote, kikosi chake hakina uwezo wa kutuweza kutufunga. Naona tu wachezaji wao wanaongea mambo ya shiti shiti, dharau, kama huyo Ateba mtoto mdogo, sawa, haoni kama kuna beki, lakini na sisi tunahitaji aendelee kutoa kuona hivyo hivyo. Tunahitaji naye tarehe 19 aje ajionee mwenyewe.
Mwekee Ramos.
Hapana, yeye aje ajionee mwenyewe kwa sababu Ateba hajakutana na sisi, hajawahi kucheza na Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo wale wenzake, hebu jiulize kitu kimoja, kama yule Hamza anasema kwamba miongoni mwa wachezaji anaowaheshimu pale ni Prince Dube kwa sababu hatabiriki, ana mikimbio tofauti tofauti. Kama yeye yule beki anasema hivyo. Alafu kuna beki Che Malone Fondoh anasema anatuheshimu sana Dar es Salaam Young Africans. Yule anasema kwa sababu takriban misimu kadhaa amecheza na sisi, joto letu bara letu analijua. Hasa mtoto mdogo huyu si hatujui. Wewe mtoto mdogo hujatujua, kwa sababu tujui, njoo utujue.
Unakataa.
Tarehe 19 njoo utujue. Na tunachokuambia kitu kimoja, ili kutaka kujua kwamba wewe umetia nia ya kuweza kufunga, jiulize kitu kimoja. Hakuna mshambuliaji aliyekuwa bora katika bara la Afrika kwa watu weusi kama sisi kama Peter Shalulile. Huyo Peter Shalulile mpaka anamaliza CAF Champions League hakuwahi kupiga shoot on target hata moja kwenye ukuta wa Dar es Salaam Young Africans. Ukuta una Dickson Job DDB, ukuta ule una kamanda, umeelewa bwana? Una kamanda Ibrahim Bacca.
Yeye ndo hajawaona hao.
Uje waone, njoo waone sasa mdogo wangu, muombe Mungu. Uje waone upate afya. Uje uone, Waache
Sasa amezoea kucheza na mabeki wakubwa huko.
Hajazoea kucheza na mabeki wakubwa. Ajiulize kitu kimoja, amecheza na mabeki wa Coastal Union, amefanya nini? Mabeki wa Coast tu wale pale.
Amefunga lakini.
Amefunga. Sawa. Kwa anategemea Kwa penalti ndio.
Penalti lakini.
Si amefunga kwa penalti? Alifunga kwa uwezo wake wa kumtoka beki.
Amefunga dhidi ya Azam pia.
Nakwambiaje? Tuanze kwanza na Coast. Coast kwa Azam amefunga goli la offside, hilo liko wazi. Umeelewa? Kwa Coast hapa, watoto wa Coast hapa, watoto wa Tanga ameshindwa kupita. Watoto wadogo kabisa huku chini umeshindwa kupita. Wewe uje upite kwa Ibrahim Bacca. Tena moja kati ya watu ambao tutakuacha uzurule ni wewe. Yaani Ibrahim Bacca atamwacha yule azurule.
Na Diarra.
Amwachie tu Diarra. Huyo kwa Diarra, wewe mwacheni tu, huyo ana kazi. Nyinyi fanyeni kazi yenu huko. Na mimi nakwambia Ibrahim Bacca amedhamiria. Natamani sana kuona siku hiyo afunge hata goli tarehe 19.
Tatu mbele ya Simba.
Yaani uwanja mzima Tunapiga saruti.
Akitoka atapita kule.
Baka yeye magoli yake akona. Magoli yake akona. Akiingia kule wewe mwaga maji.
Kichwa.
Bwana sisi hao.
Amekuwa kama yule wa
Yeye wa. Yaani yule thamani yake ni bora kuliko yule beki mrefu. Bwana, moja kati ya watu ambao mimi nimesikitika. Na mimi niwaambie kitu kimoja. Kuna haja ya nyinyi kukubali katika nafsi zenu, na huu wimbo nitauimba kila siku, kwamba miongoni mwa mashabiki ambao wataimba na kulia kwa kauli moja ni msimu huu mwisho. Watalia hatuzitaki mbichi hizi ni mashabiki wa Simba, kwa sababu wamedanganywa sana. Umenielewa? Wewe una mtu kama unaona kikosi cha Simba kina wachezaji wengi sana wa kigeni, wako benchi, hawana kazi yoyote. Huo ni uongo wa kwanza. Alafu wewe jiulize kitu kimoja, wachezaji uliokuwa nao wewe, thamani unayowaambia watu ni sahihi, sio sahihi? Mimi nikwambie kitu kimoja, wajipange kisaikolojia. Tarehe 19 hatutakuwa na huruma nao. Dhamira yetu ni kuhakikisha kila mchezo tunaokutana na Simba tunawafunga. Tukiwakosa sana ni kwa msaada wa refa, ndio hilo goli moja. Mengine hayatie mfukoni. Kwani uongo? Alisasisa aliweka magoli yetu mfukoni. Kia sisi anaweka kamba, refa naye anaweka huku. Sasa hivi tumeshazifahamu mbinu zao. Unaambia ukimuona refa game imekuwa ngumu. Yaani wanachokifanya sasa hivi watu wa Simba, kuna mtu yupo jukwani anaonekana. Yeye kazi yake ni kumuonyesha refa. Anamuonyesha, anaonyesha hivi. Kwa refa akiangalia hivi akiona huyo kibunda anaweka.
Kibunda.
Sasa hili tunadili nalo hilo. Asante sana.
Bwana, huyu ni Kizinga JR, shabiki kindakindaki wa Young Africans, umemsikia hapo. Tambo kuelekea mchezo wa dabi watoto wa Kariakoo. Yeye anakuambia bwana, huo mchezo amemjibu kwa yale aliyokuwa ameongea Ateba jana na kusema kwamba labda umwekee beki awe Ramos, kama kwa Baka na Jobu na Mwamnyeto hawezi kumweza. Hivyo usisahau kusubscribe, comment na kulike. Langu jina Cosma Constantino, nyuma ya kamera picha nzuri kabisa inachukuliwa na Ulugu. Karibu.